Mke wa Alikiba Amina ni mwanamke ambaye ameweza sana kuyatenganisha maisha yake na maisha ya mume wake, kwa maana ya kwamba umaarufu wa mume wake haujamfanya pengine na yeye aende nao ama afanye vitu ambavyo pengine viwe vinazungumzwa huku mtandaoni na mambo kama hayo. Yeye amebakia kama mwanamke na amekuwa anajiheshimu sana siku zote, naweza kusema hivyo, kwa sababu sio mtu ambaye utaona akiposti sana mtandaoni, ni nadra sana, na hata akiweka basi ni masuala yake binafsi, labda mtoto wake na mambo mengine, biashara na vitu kama hivyo. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana, kwa nini pengine haja support album ya Alikiba? Kwa sababu ukienda kwenye page yake ya Instagram, post yake ya mwisho ilikuwa ni Septemba 20 ambapo aliweka video ya mtoto wake, unaona Kian, na maswali yalikuwa ni mengi. Pia nimeona mama yake Alikiba jana, pia waandishi wamemuuliza baada ya kuhudhuria kwenye listening party ya album ya Alikiba Only One King, wakamuuliza mbona kama Amina yuko slow, hajatokea kwenye party hii ya Kiba. Mama akasema hayo ni maswala ambayo pengine hawezi kuyaingilia sana, lakini Amina sasa leo alitoa fursa kwa mashabiki zake huko Instagram kuweza kumuuliza maswali, ambapo kwenye sehemu ya kwanza aliandika, never be afraid to raise your voice for honesty and truth and compassion against injustice, lying and greed. The truth always comes out in the end, no matter how hard you try to hide or stop it. So hapa anasema tu kwamba usiogope kupaza sauti yako na kuwa mkweli, kuwa kinyume na pengine matendo ya kuonewa ama uonevu. Anasema siku zote ukweli siku zote utakuja kufahamika bila kujalisha kwamba umefichwa kiasi gani au kuzuiliwa kiasi gani. Na hapa chini akaweka option ya watu kumuuliza maswali, ameandika ask me questions. Sasa amekwenda hapa sehemu ya pili, kuna huyu shabiki akamuuliza, can you give out the name of your second born? Kwa maana kwamba unaweza kutupa jina la mtoto wako wa pili. Unafahamu ana mtoto wa pili eh? Akaandika hapa kwamba mtoto wake anaitwa Kamran. Huyu mwingine akamuuliza kwa nini hujaposti cover la album ya mumeo? Akaweka na kiemoji kama cha kujiuliza na shangaa hivi, kwa nini pengine Amina hajasupport? Amina alichokifanya akapost sasa, yani akampostia huyu shabiki hapo hapo, ameweka hii cover ya Alikiba ya album Only One King. Shabiki mwingine akamuuliza why uonyeshi support kwenye kazi yoyote ya Alikiba? Amina akamjibu internal support is much appreciated. Kwa maana ya kwamba kumbe usidhani kuwa Amina labda hamsupport Alikiba, ila hajataka kuonyesha kwenye mitandao, anamsupport huko na kumpa nguvu mumewe, kumencourage maybe kwa namna kama hiyo huko ndani wakiwa wao, lakini sio kuonyesha huko mitandaoni. Na ndio maana anasema kwamba internal support is much appreciated, kwa maana kwamba ile support ambayo anaitoa ndani ina maana zaidi. Huyu mwingine akamuuliza kwa nini wewe mwanamke mzuri umekubali kuolewa na msanii? Amina akamkodolea macho na kama anajiuliza, he, unaniuliza kitu gani tena? Huyu mwingine akamuuliza why you didn't appear to your husband's album party, kwa maana kwamba kwa nini hujatokea kwenye party album ya mumeo? Huyu Amina akamjibu explained so well kwenye amplifier ya Millard Ayo. So sijui aliongea nini Alikiba hapa kuhusu Amina kuto kuhudhuria. Maybe ataonekana wiki hii kwa sababu Alikiba anaenda kufanya uzinduzi pia wa album yake huko nchini Kenya, atakuwa Nairobi, au sio? Mwingine akaandika una plani to the what seat in which part during elections? Na huyu anauliza masuala ya uchaguzi hapa. Huyu mwingine akaandika I like the way you are so private with your life, endelea mwaya kuishi maisha yako. Kwa maana kwamba anasema anapenda namna ambavyo Amina amekuwa private sana na maisha yake, hataki kuyaleta huku mitandaoni. Amina akamjibu privacy is everything, I live it and stay low key, kwa maana kwamba usiri ni kila kitu, yani kuleta mambo yako pembeni bila kuonyesha onyesha ndo kila kitu. Ishi na ishi kimya kimya, au sio? Huyu mwingine akamwandikia I love you Amina, na Amina akasema I love you all. Mwingine akamwandikia nyimbo yako pendwa kwenye album ya mumeo ni ipi? Amina akamjibu zote, yani ni pipi. So hapa kumbe kama ulikuwa unadhani Amina hajasikiliza, kuna mtu mwingine anaweza kadhani hivyo labda kwa sababu hajaposti huku mtandaoni, maybe hajasikiliza hata album ya Alikiba. Anasema kwamba zote yani ni pipi pipi, kwa maana tamu, ngoma zote ni kali za album hii ya Alikiba Only One King. Kwa hiyo hayo ni majibu ya Amina wakati ambapo alitoa nafasi kwa mashabiki zake huko Instagram kumuuliza maswali.
baada ya ukimya wake kuonekana kwamba hajaisupport album ya mumewe. Ukielewa tena ni kitu kikubwa sana, lakini hivyo ndivyo ambavyo Amina tumemzoea, sio mtu wa kuweka vitu vya mume wake kwenye mitandao. Hata mumewe afanya jambo gani hutaona pengine akiposti wala nini, anayamaliza huko huko chini chini, kimya kimya. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba internal support is much appreciated. Hii support ambayo anaitoa huko ndani ina maana zaidi kuliko haya ya kuonyesha huku mitandaoni, kwa sababu haoni pengine haja ya kuwafaidisha watu zaidi ya kufanya kwa mume wake, kwa sababu mwisho wa siku anafanya kwa ajili ya mumewe na sio kwa ajili ya watu wa huku kwenye mitandao ya kijamii. Na elewa, maswali yalikuwa ni mengi sana kiukweli, na wengi walikuwa wanasubiri kuona Amina atasema nini kwenye album hii ya Alikiba, hali ukifahamu kwamba haya sio maisha ambayo ameyazoea, kwa maana ya posti mambo mengi mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama ulikuwa hujui, majibu ndo haya umeyapata kutoka kwa Amina, mke wa Alikiba, yuko huko nchini Kenya. Na you never know, labda kwenye uzinduzi huu wa Alikiba utakaofanyika Nairobi, Amina anaweza akaja kama surprise, nani anaweza kujua? Ingawa inawezekana pia asitokee, kwa sababu sio mambo yake sana, amejitenga sana na masuala haya ya kazi ya mume wake. Yani amemuoa Alikiba, sio Alikiba mwanamuziki, Alikiba yule ambaye akiwa nyumbani ana maisha, ana baba, I mean yeye ni baba wa familia na mambo kama hayo, lakini sio mwanamuziki. Yani Amina hadili na Alikiba mwanamuziki, anadili na Alikiba yule mume wake, au sio? Na nadhani hapo utakuwa umeelewa vizuri namna ya kutofautisha, na ndio maana labda ha entertain sana haya mambo ya mumewe huku mitandaoni kujionyesha na mambo kama hayo. Unafahamu tena Alikiba ni mtu mkubwa sana, ingekuwa ni mwanamke mwingine basi ndio ungekuwa muda wa kuomba kupostiwa sana na Alikiba, vitu kama hivyo. Na hata Alikiba mwenyewe unaona kwenye page yake ya Instagram ni nadra sana kuona amemposti mkewe, labda kuwe kuna tukio fulani ambalo ni la kifamilia lina wahusu hao wenyewe, na labda Ali aone kuna haja ya kuweka mtandaoni, ndio huwa anafanya hivyo, lakini vinginevyo sio mtu sana wa kumexpose mke wake na kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, unaichukuliaje hii? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure na subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.